Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Ihefu majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na tayari kikosi chao kimewekwa wazi ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu mchezo uliopita kwa upande wa klabu ya Simba hawakuweza kupata matokeo mbele ya Singida Big Stars. Kwa hiyo hii leo wanahitaji ushindi mnono ili kuwaweka kwenye mazingira mazuri ya kuendelea kupambania ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na hiki ndicho kikosi ambacho kocha Juma Mgunda amekipangilia. Kwanza amekuja na mfumo wa 4-4-2, ya maana kwamba anataka timu ipate shepu nzuri ya kushambulia zaidi kutokana na aina ya mfumo ambao ameuweka. Ya maana kwamba kwa aina ya mfumo huu anahitaji box to box midfielder ambaye atakuwa anakaba na kushambulia kutokana na namna ambavyo anahitaji matokeo. Si kwamba Ihefu ina timu ambayo haipo vizuri, wana wachezaji wazuri, lakini kwenye upande wa matokeo ndicho kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwa upande wao. Aishi Manula golini moja kwa moja. Mchezo uliopita tunafahamu mwalimu Juma Mgunda hakumweka kwenye kikosi Aishi Manula na alianza Beno Kakolanya. Hatimaye Aishi Manula amerejea ndani ya kikosi cha kwanza. Wakati huo pia nambari 2 ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora ndani ya kikosi cha Simba. Amekuwa na msaada mkubwa hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Ya maana kwamba kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameona pia ni muhimu zaidi kwa beki huyu kurejea ndani ya kikosi cha kwanza pia kama kawaida, na kwenye michezo ya hivi karibuni tumeweza kuona namna ambavyo yupo kwenye ubora. Lakini pia Mohamed Hussein ndani ya kikosi kama kawaida, imekuwa ni ngumu kufanya mabadiliko kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa kocha Juma Mgunda, hasa pia kutokana na aina ya wachezaji alionao na namna ambavyo amekuwa akitoa msaada ndani ya timu. Kwa hiyo Mohamed Hussein anaendelea kuwepo kwenye nafasi yake siku zote. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akikaba, lakini pia namna ambavyo amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ya maana kwamba moja kwa moja kwa Joash Onyango yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia beki nambari 5 ni Henock Inonga Baka. Henock Inonga tunafahamu pia mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Imekuwa ni ngumu hivyo kwa upande wa makocha kufanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba. Hivyo moja kwa moja wale mabeki ambao tumewazoea ndio ambao wapo kwenye kikosi. Lakini pia kwenye eneo la viungo naona Mzamiru Yassin kama kawaida yupo kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa. Sasa ninapokuambia kwamba Simba wanahitaji box to box midfielder, kwa hiyo Mzamiru ana sifa hizo kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Kwa hiyo moja kwa moja yupo kwenye kikosi. Wakati huo pia Sadio Kanouté naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wataanza kwenye kikosi hicho. Sadio Kanouté tunafahamu licha ya michezo ya hivi karibuni ikionekana kwamba kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo alianza navyo amepoteza, lakini hii ni kutokana na kutoka alipokuwa na majeraha, amerejea hajafiti moja kwa moja, lakini pia hivyo sasa kuna uwezekano akawa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, ya maana kwamba yupo kwenye eneo hilo. Lakini upande wa mawinga yupo Pape Ousmane Sakho. Hii leo Pape Ousmane Sakho ataanzia moja kwa moja kwenye upande wa winga ya kulia. Tunafahamu amekuwa akionekana kushoto mara kwa mara, lakini kutokana na namna ambavyo kocha Juma Mgunda amekuja, ya maana kwamba amempa nafasi Pape Ousmane Sakho aweze kucheza nafasi hiyo ya winga ya kulia. Kote ana uwezo wa kucheza kwa kiwango kile kile kutokana na mikimbio yake namna ambavyo ilivyo bora. Kwa hiyo Juma Mgunda anaamini kwa Pape Ousmane Sakho, wakati huo pia kushoto Atakuwepo Agustino Okrah, yani winga ya kushoto. Tunafahamu mchezo uliopita Agustino Okrah hakuweza kupata nafasi kutokana na majeraha, ya maana kwamba hakusafiri na timu, lakini hivyo sasa amerejea na yupo fiti moja kwa moja, yupo kwenye kikosi. Wakati huo pia washambuliaji wapo wawili. Yupo Moses Phiri kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafahamu hii leo ya maana kwamba atakuwa ni second striker, ni nafasi ambayo amekuwa anapenda kucheza zaidi kwa upande wake, hasa pia akiwa anacheza nyuma kidogo ya mshambuliaji. Huo mfumo umekuwa ukimweka huru na kufanya kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo Juma Mgunda amemweka kwenye nafasi halisi kwa upande wa Moses Phiri. Moses Phiri tunafahamu mmoja mchezaji ambaye ana muhimu ndani ya klabu ya Simba, lakini pia Habibu Kyombo amerejeshwa ndani ya kikosi cha kwanza. Mchezo uliopita alianzia bench akaingia kipindi cha pili. Kuna baadhi ya michezo ambayo alikuwa anaanza, lakini pia hivyo sasa tena kwa upande wa kocha Juma Mgunda amempa nafasi moja kwa moja Habibu Kyombo kwenye eneo la ushambuliaji, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Nirejee Aishi Manula nambari 1, nambari 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, nambari 4 Joash Onyango, 5 Henock Inonga, 6 Mzamiru Yassin, 7 Pape Ousmane Sakho, 8 Sadio Kanouté, nambari 9 Habibu Kyombo, 10 Moses Phiri, 11 Agustino Okrah. Je, kwa kikosi hicho unadhani Simba watatoboa mbele ya Ihefu au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitayapitia. Asante.